Wakulima wa zao la korosho wa kata za Mbawala na Nanguruwe, halmashauri ya manispaa ya Mtwara, wamelalamikia bei ya pembejeo za ruzuku ya zao hilo kuwa juu ikilinganishwa na kipato chao, hivyo kushindwa kuhudumia mashamba yao ipasavyo. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Mwananchi Digital mara baada ya kutembelewa na kamati ya pembejeo ya halmashauri, wamesema hali hiyo imepelekea wakulima wengi kushindwa kununua mashine za kupuliza mikorosho ambazo wamedai bei yake ni shilingi 375,000.
Mimi nyongeza yangu ipo katika bei ya mashine hizo. Hizo mashine tunazitaka sana, lakini tafadhali bei hiyo ipungue kama kuna uwezekano. Ombi letu ndio hilo.
Tofauti hata kwenye bei pia ipo ya 375,000, kwa maana kwamba mashine zinazotumiwa sasa hivi na watu binafsi hazifikii kwenye 300,000, 200,000 unapata mashine. Kwa hiyo hiyo mmoja vile vya changamoto ya kutokununulika mashine hizo hapo. Vile vile huu mfumo wa ushirika huu, sema kwamba kikundi kiwe na mashine moja, ili swala kama alivyozungumza mjumbe kwamba hili swala lilifeli.
Aidha, wakulima hao wamedai dawa wanazopatiwa kwa ajili ya kupuliza mikorosho yao hazitoshi, huku mwenyekiti wa halmashauri ya Mtwara Alhaji Musa akitoa pendekezo kwa wakulima hao kuanzisha utaratibu wa kuchangia pesa mara baada ya kuuza korosho kwa ajili ya kurahisisha kupata pembejeo wakati wa ugawaji.
Kiukweli pembejeo hazitoshelezi, na ukiangalia pembejeo ambayo haitoshelezi kabisa ni ile ya maji. Hizi za maji ndizo ambazo zina ugumu kidogo kutosheleza. Ni bora ile ya unga walau mwaka huu kidogo kama imesaidia saidia hivi, lakini ya maji mpaka sasa hivi bado tunapata usumbufu.
Kama alivyozungumza hapa mwenye katibu wa AMCOS kwamba tuna tatizo, inawezekana kipindi hiki ambacho salfa inakuja au pembejeo zinakuja, mkulima inakuwa hana nini, hana fedha mkononi. Lakini awali tulikuwa tuna utaratibu huo, katibu na wajumbe wake mnakaa, jamani, tunakubaliana hapa mwaka huu ili tusipate usumbufu wa pembejeo, kila mkulima achangie shilingi kadhaa kutokana na mauzo yake, ili wakati ukifika basi kila mkulima awe tayari alishafanya nini, alishachangia.
Kwa mujibu wa taarifa ya msimamizi wa masuala ya korosho katika halmashauri ya Mtwara, Oscar Mwakafwila, amesema vyama vya msingi vya Mbawala na Nanguruwe havijachukua mashine hizo za kupuliza mikorosho zinazotolewa kwa bei ya ruzuku. Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.